Ashuleyi kaweza kujibu. Ashuleyi bwana akaweza kumjibu Maimartha baada ya Maimartha bwana kuibuka na story kuwa Ashuleyi dansa wa Zuchu eti anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Ashuleyi hiyo kitu imeweza kumsikitisha sana, na inavyoonekana ni kuwa Maimartha bwana ameongopa, sio kweli. Ashuleyi bwana hapa ameweza kukanusha na kujitetea sana na kudai kuwa endapo Maimartha anachokitafuta ni kama anataka Ashuleyi afukuzwe kazi. Sasa Ashuleyi anasema endapo atafukuzwa kazi akawa ombaomba, Maimartha ajiandae kumtafutia kazi Ashuleyi kwa sababu hawezi kukubali afukuzwe kazi kisa umbea wa Maimartha. Unaona bwana, so hiyo ni baada ya Maimartha kuwa amedai kuwa Ashuleyi dansa wa Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz.
Ampigia Ashu. Ashuleyi densa namba moja wa Zuchu. Wewe
Halo?
Ashu, mambo?
Poa.
Ashu ongera. Ongera.
Asante, ingawa sijui gani.
He, Ashu Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza.
Ongea na nani?
He, Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza. Ah! Vipi lakini una enjoy eh?
Naongea na nani?
Ashu ni mimi Mai wa Mai TV. Jamani, Diamond Platnumz asianzishe mahusiano na Ashuleyi ni nini? Ashuleyi huyu huyu mnenguaji namba moja ambaye Zuchu kila siku alikuwa anamsifia. Inasemekana ndugu yetu Diamond Platnumz amemchukua ameweka wa na sasa inasemekana amempangia nyumba. Sio hilo tu, inasemekana hizi habari zimemfikia mpaka Zuchu. Unaambiwa Zuchu imebidi amwekee mipaka Ashley. Wakati Zuchu anamwekea mipaka Ashley, Diamond Platnumz ndio kwanza anamfungulia milango Ashley. Anachotaka anampa, amemlipia kodi, mavazi, kula, lakini pia amemfungulia mpaka dancing club. Zuchu njoo uone, Ashley hana hata wiki amefungua dancing club yake. Ona kwa mama, jama, jama, jama darari, mama, mama, mama kanganga, mama, mama, jamani, tuacheni huyu dada Zuchu, mwacheni jamani. Si mnajua anatarajia, kwa nini mnatufanyia hivyo? Wa a bora nimpigie Diamond Platnumz mwenyewe. Yaani wasichana wote hajawaona mpaka amchague Ashley ambaye yuko pembeni ya Zuchu.
Namba unayoipigia haipokelewi.
Jamani, maana Ashley masaa yote yuko na Zuchu. Wimbo mpya umetoka, Zuchu tena ndo afundishe na Ashley. Imekuwaje tena Ashley ndo amwelekeze Zuchu? Kwenye Afcon wakaenda na Zuchu, si kwenye show gani mikoa yote Dodoma, Arusha wako na Zuchu Ashley. Kweli kaka yetu Nasibu, ndo umewaacha wote ukaona umpike Ashu kweli? Tukubali Nasibu, tueleze vizuri. Tueleze bwana, unamkosesha amani Zuchu. Ngoja nimpigie tena Nasibu. Haiwezekani kakaangu Nasibu. He.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
He.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ai. Ashley huyo sasa ndo ananisemea sasa hivi. Nimepigiwa simu, nimepigiwa simu na jamani, mtakuja kuniua. Kwa unaambiwa kilichotokea, Ashley amemtenda Zuchu pakubwa. Wadau wanasema Ashley sio kutembea na Diamond Platnumz. Mengine tuyaache, mengine tuyaseme. Na unaambiwa Zuchu anampenda Ashley kisawa sawa, na yanayoendelea kwa sasa ni hatari. Zuchu hataki kumwona Ashu. Ashu mapigo ya moyo, anaona bora akajiponze tu afungue dance club, na unaambiwa dance club yake inajaa, iko vizuri eh. Hey. Jamani, sijamaliza, ngoja nimtafutie Zuchu.
Nimwambie na sisi hizo habari zimetufikia kama yeye zilivyomfikia.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Zuchu, yaani mimi nataka nikuhadisie mwanzo mwisho, sitaki uteseke, najua hali yako kwa sasa. Sawa kipenzi changu? Mpaka walivyokutwa Ashley na Diamond kwenye gari wanaongea mambo yao binafsi. Wana
Sasa Ashurey amekuja hapa kumjibu Maimartha kwa kuandika kwamba nikipoteza kazi unitafutie kazi ya kufanya. Nia yako nikawe ombaomba mtaani. Nikipoteza kazi unitafutie kazi ya kufanya. Nia yako nikawe ombaomba mtaani. Huyu anasema wana midomo sana my sister, hapo ndo wanatafuta ugali. Kwa sababu kwamba usijali dada, mimi nitakupigania. Yaani Maimartha huyu mama ni muongo jamani, akili akilala analala mdomo wazi. Huyu anasema mpaka nimeshtuka hizi habari. Kwa sababu kwamba achana naye, hapendi kuona mafanikio ya wenzake. Huyu anasema achana naye huyo, anayazua tu ajuza. Kwa sababu kwamba bora umemwambia kabisa ajiandae kukutafutia kazi. Huyu anasema pole na usije ukamwacha umpige huyo mama, maana anataka kukuharibia ugali. Huyu anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Jirekodi Ashurey, umpe makavu huyu mama kama Nifa. Huyu akasema kwamba tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema kwamba anakupa followers au utaki. Huyu akasema kwamba huyu dada anapenda ujinga sana. Anasema mwachie Mungu amempa umri kwamba muache Mungu amempa umri mrefu ili awe vigingi vya maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba muongo huyo mama hajawahi penda amani. Huyu anasema Maimartha, ujumbe wako huu. Huyu anasema kwamba ila wewe Ashurey, I'm so sad I say. Wale sio Mungu mpaka uogope. Anasema wala sio Mungu mpaka uogope. Mbona akina Angel Nyigu maisha yanaendelea bila hao WCB. Huyu akaja akasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Huyu anasema kwamba mke mwenzenu akichachuka huko. Huyu akaja akasema kwamba yani anakera kweli. Anasema yani mie ananikwaza huyu mtu mzima mwenzangu pu. Huyu anasema kwamba Ashurey, tuambie ukweli basi nini kinaendelea. So kuna watu hapa design kama wanamwamini Maimartha, wanamwambia Ashurey, hebu tuambie ukweli nini kinaendelea. Na Ashurey amewahi kujitetea kwa sababu akili za Zuchu anazijua mwenyewe. Zuchu kweli anaweza akachukua maamuzi mazito ya kumfukuza Ashurey kisa umbea wa Maimartha. Unajua tena haya mambo. Mambo bwana hayaeleweki haya. Hivyo amewahi kuongea mwenyewe kwa bwana, mimi nikifukuzwa kazi jiandae kunitafutia kazi, kwa sababu hapo amegusa ndoa za watu. So unajua zile ndoa ya mtu. Kwa hivyo anasema kuwa nikifukuzwa kazi jiandae kunitafutia kazi ya kufanya. Unaona bwana.